Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya Wamarekani 4 na Wasiria 15 kuuawa huko Manbij, Marekani yaahidi kupambana mpaka kundi la IS lione cha moto. Watu 9 wakamatwa wakihusishwa na shambulio la mauaji katika hoteli ya kifahari siku ya Jumanne mjini Nairobi nchini Kenya. Umoja wa Mataifa wasema takriban watu 900 wameuawa katika fujo za siku tatu kwenye mji wa Yumbi magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na michezoni, bado kuna taarifa kwamba Kenya itaandaa mashindano ya riadha. Shirika la riadha duniani IAAF lathibitisha kwamba mashindano ya riadha ya dunia yatakayofanyika nchini humo licha ya shambulio yaliyofanyika wiki hii.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Marekani imeahidi kuwa vikosi vyake vitaendelea kupambana nchini Syria kwa dhamira ya dhati kuhakikisha kuwa kundi la IS kama ilivyoweka yenyewe halitonyanyuka tena. Makamu wa Rais wa Marekani Mike Pence amesema hayo baada ya Marekani 4 na raia 15 wa Syria kuuawa kwa bomu katika mji wa kaskazini mwa Manbij. Mapigano yanaendelea katika maeneo kadhaa ya nchi, kama Zawadi Machibya anavyosimulia taarifa hii ya shirika la CBS kutoka kijiji cha Shafar mashariki mwa Syria.
Hakuna mengi yaliyosalia katika vijiji ukielekea mstari wa mbele hapa, lakini wapiganaji wa IS waliokuwa wamevishikilia siku chache tu zilizopita bado ni tishio. Wanaanzisha mapigano ya kujibu mashambulizi katika maeneo yaliyodhaniwa kuwa salama, wakiibuka na kuweka mabomu barabarani. Matrekta na magari ya mizigo ya wakazi wakikimbia mapigano tulipojaribu kukaribia kwenye mapigano zaidi. Eneo la Al-Safa ambako tulikuta vikosi vya ushirika vya Wakurd vikiongozwa na Marekani vikifyatua makombora vimejikita kwenye mapigano kumaliza masalia ya IS nchini Syria, lakini hawako peke yao hapa. Sio umbali mrefu ndiko iliko ngome wa Marekani wakipigana sambamba na vikosi vya hapa, na wamekuwa wakirusha makombora mfululizo. Na nini hasa umuhimu wa vikosi vya Marekani kuwepo kiuhalisi katika eneo hili bega kwa bega na vikosi vya hapa?
إيه، هلا وجود قوات التحالف معنا يعني هو هي مثل ما يعني عم تعطيني ايد كبير بالمعركة اللي عم نمشي قواتها على البر عم يشتغل مظبوط.
Wanatekeleza jukumu kubwa sana. Vikosi vyao vimekuwa vikifanya kazi nzuri. Tunawapa ushirikiano kuwaelekeza maeneo waliko ISIS na mashambulio yao ya anga na makombora. Wanafanya kila wanaloweza.
Mashambulizi yanayoongozwa na Marekani yamekuwa makali. Vikosi vya ushirika vimeripoti kufanya mashambulio ya anga 575 vikilenga shabaha maeneo 1500 kwa kipindi cha wiki mbili tu za mwanzo mwezi huu pekee. Lakini wakati vikosi vya ardhini vikisonga mbele katika upembe huu wa mapigano, hakuna anayezungumzia kushindwa kwa IS hapa.
Bado wanaweka upinzani mkali. Mapigano ya kurushiana risasi bado yanaendelea. Hawataki kukubali kusalimu amri.
Unaweza kuona wazi uharibifu uliosababishwa na baadhi ya mapigano makali katika eneo hili lililoshuhudia vita kali dhidi ya IS ilipoanza. Wakati kuna mazungumzo ya kuviondoa vikosi vya Marekani hapa, msafara huu wa vikosi vya ushirika vikiongozwa na Marekani unaelekea moja kwa moja mstari wa mbele. Kamanda mmoja anasema IS kwa sasa wanapigania kuendelea kuwepo kwao, mapigano ambayo hayana dalili ya kwisha hivi karibuni. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwandishi wa habari za uchunguzi wa Ghana aliyesaidia kuweka wazi ufisadi katika shirikisho la mpira wa miguu nchini humo amepigwa risasi na kuuawa. Mbunge mmoja alitoa wito wa wazi adhabu itolewe dhidi ya Ahmed Hussein Suale kufuatia hatua yake kusaidia kutoa ripoti hiyo ya uchunguzi iliyosababisha kufutwa kazi kwa mkuu wa shirikisho la soka la Ghana. Polisi wanachunguza mauaji hayo. Rais Putin amekaribishwa na mwenzake wa Serbia Aleksandar Vučić katika mwanzo wa ziara yake Belgrade inayolenga kuimarisha uhusiano baina ya nchi mbili. Lakini ina uhusiano wa karibu wa kitamaduni na Urusi.
Polisi nchini Sudan wamewakamata watu wengi na kufyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wanaoipinga serikali katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum. Walioshuhudia wanasema umati wa watu ulikuwa ndio umeanza maandamano. Tuanzie nchini Kenya ambako maafisa wanasema watu 9 wamekamatwa kufuatia shambulio dhidi ya hoteli ya kifahari katika mji mkuu Nairobi. Takriban watu 21 waliuawa katika shambulio la wanamgambo waliovamia hoteli yenye biashara mbalimbali. Jumanne, wanamgambo wote watano waliuawa na maafisa wanasema msako mkubwa unaendelea kuwasaka waliosaidia kupanga shambulio hilo. Kundi la Kiislamu la Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia linasema lilipanga shambulio hilo. Mwandishi wa BBC Wazir Khamsin amekuwa na familia zilizokuwa zikitambua miili ya ndugu zao waliouawa katika shambulio hilo.
Jamaa na marafiki wamekuwa wakifika katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kupata taarifa za wapendwa wao. Imekuwa ni shughuli ndefu na kwa wengine wamelazimika kusubiri kwa zaidi ya saa 48 kupata habari zozote.
Nimekuja hapa kwa sababu ya kijana yangu ambaye alikuwa anafanya na hoteli ambayo ilishambuliwa na majambazi. Wamethibitisha amekufa, kwa maana kuna group family members walikuja jana wakamuona wakamtambua. Sasa mimi ndio nilikuwa nimepaki, nilikuwa nakuja leo kutambua tena mwili. He is dead.
Kulingana na taarifa kutoka kwa maafisa wa Msalaba Mwekundu ni kwamba watu wote ambao walikuwa hawajulikani walipo sasa wametambuliwa na wao wenyewe wameweza kutoa huduma za ushauri nasaha kwa watu zaidi ya 500. Mahema haya ya Msalaba Mwekundu yataendelea kuwepo hapa kwa muda kwa nia ya kutoa ushauri nasaha na misaada mbalimbali kwa wale waliofikwa na mkasa huu moja kwa moja. Wazir Khamsin, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Marekani imeahidi kuwa haitaondoka Syria hadi itakapohakikisha kuwa wapiganaji wa Islamic State hawatoibuka tena. Imesema hayo baada ya Marekani wanne kuuawa katika mji wa Syria Manbij pamoja na raia kadhaa. Wakuu wa Kenya wanasema watu 9 wamekamatwa kwa kuhusika na shambulio katika hoteli ya Anasa mjini Nairobi. Vyombo vya habari vinasema mke wa mshambuliaji mmoja amekamatwa kaskazini mwa Nairobi katika wilaya ya Kiambu. Umoja wa Mataifa unasema watu kama 900 waliuawa katika fujo za siku tatu kwenye mji wa Yumbi magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelfu wamekimbia makwao. Umoja wa Mataifa unasema unafanya uchunguzi. Wakati huo huo, viongozi wa kusini mwa Afrika na maeneo ya maziwa makuu wanakutana mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa kujadili uchaguzi wa urais uliofanyika nchini humo hivi karibuni. Aisha Yahya anaeleza.
Kikosi cha askari wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kati ya vikosi vikubwa kabisa vya kuweka amani duniani. Lakini kuwekwa hapo hakujamaliza fujo. Sasa Umoja wa Mataifa unasema umepata habari za kuaminika kuonesha watu kama 190 wameuawa katika jimbo moja tu katika siku tatu za mwezi uliopita. Inafikiriwa fujo za kikabila zilitokea kati ya jamii zilizoko kaskazini magharibi mwa nchi kuhusu mazishi ya chifu wa huko. Ghasia zilitokea katika vijiji vinne vya eneo la Yumbi ambapo mamia ya nyumba ziliharibiwa pamoja na mahospitali na shule na kulazimisha watu kama 16,000 kukimbilia nchi jirani ya Jamhuri ya Kongo, yaani Congo Brazzaville.
We are going to try to interview these people and to try to figure out exactly what happened.
Tutajaribu kuwahoji hawa watu ili kujua hasa yaliyotokea.
There are some allegations that there may be state officials who are complicit, but we have not been able to look into these allegations yet.
Kuna madai kwamba pengine kuna maafisa wa serikali walihusika, lakini bado hatuwezi kuchunguza madai hayo.
What we are going to do is to continue our investigation.
Tutakachofanya ni kuendelea kufanya uchunguzi.
We understand that the Congolese government has also initiated an investigation.
Tunavyofahamu ni kuwa serikali ya DRC pia imeanzisha uchunguzi.
Mwezi uliopita nchi ilifanya uchaguzi wa rais uliochelewa sana na matokeo yake yamezusha mzozo. Upigaji kura ulisimamishwa katika maeneo kadhaa pamoja na Yumbi kwa sababu ya fujo na kutokea ugonjwa wa Ebola. Haijulikani kama ghasia hizi za karibuni zimehusika na uchaguzi huo. Aisha Yahya, BBC.
Bunge la Uingereza litapiga kura aina mpya makubaliano ya hivi karibuni ya Waziri Mkuu Theresa May, ikiwa zimebaki wiki mbili tu kabla ya Januari 29. Hii ni baada ya kukataliwa makubaliano ya awali mapema wiki hii. Amekuwa akifanya mikutano na wabunge kutoka katika vyama vyote katika juhudi yake ya kutafuta suluhu ya Brexit, lakini kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amesema yeye hatokutana na waziri mkuu hadi pale atakapochukua msimamo wa kutoka kwenye EU bila makubaliano hayo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Je, hii ndiyo njia ya kumaliza mtafaruku huu wa Brexit? Leo asubuhi wabunge kutoka katika vyama vyote vya kisiasa wamehudhuria katika mazungumzo. Wamekuwa wakikutana na mawaziri wa serikali kutoka chama tawala cha Conservative kuangalia kama kuna lolote la kufanya ili kutatua suala la Brexit. Huku zikiwa zimebaki siku 71, hakuna muda kupoteza. Lakini kwa hivi sasa chama kikuu cha upinzani hakikushiriki katika mazungumzo haya. Kiongozi wake Jeremy Corbyn anamtaka waziri mkuu aamue kutoka kwenye EU bila makubaliano. Kuna vyama vingine pia vya upinzani vinavyounga mkono jambo hili. Lakini jambo hili linahitaji kanuni za kisheria kujitoa kwenye EU ifikapo mwisho wa mwezi wa Machi.
Last night's offer of talks
Ombi la jana usiku kwa viongozi wa vyama lilikuwa kama ni la kuzubaisha tu, kwani mara tu baada ya kusema hayo bungeni, mara serikali ikathibitisha kwamba yeye hatakubali kuwasilisha mpango bila makubaliano.
Lakini Bwana Corbyn naye pia amekuwa akishinikizwa aseme zaidi kuhusu chama chake cha Leba kinataka nini. Serikali inahisi kwamba hakuwa akifafanua wazi kuhusu jambo hilo, na wengi wa chama chake wamekuwa wakimshinikiza aunge mkono suala la kupigwa kura nyingine ya maoni. Hata hivyo, kuna wanasiasa wengi wanaosema kama waziri mkuu anasikiliza maoni ya watu.
Well, there's nothing at the moment that suggests that that is the case.
Namtaka tu waziri mkuu atambue tu kwamba kile alichofanya ni kupata makubaliano kwa msingi wa chama chake na sio makubaliano ya bunge lote.
I'm asking the Prime Minister to recognise that what she's done over the course of the last while was seek to get agreement within the Tory party. It's not to get agreement across the House of Commons.
Kwa sasa mazungumzo ya kujaribu kutafuta maafikiano yataendelea. Bunge litapiga kura zaidi kuhusu hoja za Brexit mwisho wa mwezi huu, lakini shinikizo nazo zinazidi. Suluma Kasim, BBC.
Na baada ya michezoni, orodha ya wagombea wa mwanaspoti bora duniani yatolewa. Mkenya Eliud Kipchoge ndiye Mwafrika wa pekee aliyetajwa kuwania. Dai Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi katika habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja michezoni na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Mkurugenzi wa mawasiliano wa IAAF Jackie Brockdoyle amesema kwamba namna kikosi cha usalama cha Kenya kilivyokabiliana na shambulio la kigaidi imewapa imani na usalama wa nchi hiyo. Kenya inaandaa mashindano ya riadha ya dunia wasiozidi miaka 20 mwaka ujao. Wajumbe 14 kutoka shirika hilo la riadha duniani wamekuwa nchini Kenya kwa muda wa wiki moja kukagua uwanja wa Kasarani ambako mashindano hayo yatafanyika, na wamefanya mashauriano na serikali na kuhakikishiwa usalama wa hali ya juu. Mwaka 2017 Kenya iliandaa mashindano ya riadha ya vijana wasiozidi miaka 18, lakini baadhi ya nchi ikiwemo Marekani walisusia kushiriki wakielezea hofu ya usalama.
This happens in cities all over the world.
Hiki ni kitu kinachofanyika kote duniani. Siwezi kusahau punde tu baada ya mji wa London kushinda fursa ya kuandaa mashindano ya Olimpiki, mji ukashambuliwa na magaidi. Na hiki ni kitu ambacho lazima dunia nzima ikabiliane nacho, na pia ulingo wa michezo lazima ukabiliane nayo. Kutokana na taarifa nilizopokea na yale nimeshuhudia mwenyewe, majibu ya vikosi vya usalama yamekuwa ya haraka na makini, lakini bila shaka sisi tumejihisi kuwa salama. Ndiyo, ni kitu cha kuhuzunisha, lakini ndio hali ya mambo. Mji wowote duniani unaweza kupata tisho.
Bado katika riadha ya Kenya ambapo wagombea wa tuzo ya mwanaspoti bora duniani, orodha imetangazwa na Mkenya Eliud Kipchoge anayeshikilia rekodi ya dunia mbio za marathon ndiye Mwafrika wa pekee aliyetajwa katika orodha hiyo. Kipchoge ambaye juzi tu ameshinda tuzo ya mwanaspoti bora nchini Kenya ameteuliwa kuwania tuzo hiyo ya dunia kufuatia historia aliyoweka mwaka jana na kuweka rekodi mpya katika fani yake. Anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa Novak Djokovic, Lewis Hamilton, LeBron James, Kylian Mbappe na Luka Modric ambao pia wameteuliwa kuwania kuwa mwanaspoti bora duniani.
Timu ya wanasoka wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania maarufu Albino United imeendelea kujizolea umaarufu ndani na nje ya Afrika. Timu hiyo imetumia soka kuhamasisha dhidi ya mauaji ya kikatili ya watu wenye ulemavu huo. Lynn Wachira amezungumza na katibu mkuu wa timu hiyo Said Donge kuhusu mafanikio yao na ndoto za mwaka huu.
Kweli tunashukuru Mungu kwa mwaka uliopita 2018 kuna mambo mengi tumefanya na vitu vingi sana tumefanikisha malengo, 99% tulikuwa tumefanikisha malengo yetu.
Na tukiangalia, unasema kwamba hata kupata wafadhili kufadhili timu ya Albino United haijakuwa jambo rahisi. Umeleta watu wengi kwa pamoja, unahisi vipi?
Watu walikuwa hawana uelewa, watu walikuwa wanajua ukimuona Ndonge hapa tunaongea na wewe, baadaye ukaenda tena ukamuona Temeke, unajua ni Ndonge yule yule, kumbe ni mwingine. Lakini sasa hivi kusema kweli, watu kidogo wanauelewa, wanaona kwa sababu timu ipo na tuna vikosi mbalimbali, wengine tunasafiri, wengine tunakaa hapa. Kimsingi sasa hivi bado tu watu kuona kama wanaweza kuwekeza katika hii timu ambayo labda biashara zao zitakuwa zinatangazika, lakini mimi niwaondoe hofu kwa hii timu ni timu ya kimataifa sana, kwa sababu ni timu pekee kwenye dunia. Hata kama wengine sasa hivi wanaiga kupitia kwetu.
Na unasema kimataifa kwamba watu wanaiga Albino United kutoka Tanzania. Basi unahisi vipi kuwa mwanzilishi wa kitu kama hiki?
Kimsingi mimi kuwa mwanzilishi tunajisikia furaha sana, furaha sana, lakini inaweza ikawezekana ikaanza kugundulika timu nyingine ya albino Ulaya na ikaonekana wao ndo wameanza, sisi tumefuatia, kwa sababu hatuna historia, hatuweki kwenye vitabu, hatuweki kwenye kumbukumbu.
Na hatimaye Donge, ndoto yako ni ipi na timu hii ya Albino United?
Yaani mtu mwenye ualbino mchezaji awe anacheza ligi kuu ya Tanzania, awe anacheza ligi kuu zozote katika Afrika Mashariki, manake aweze kusajiliwa, kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira.
Na Said Donge huyo akizungumza na Lynn Wachira. Ni hayo katika michezo, basi kwako Zuhura.
Shukran sana Da Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Mfumo wa maji mjini Hargeisa ulitengenezwa karibu miaka 50 iliyopita ili kupitisha maji safi ya kutosha kwa watu 200,000. Lakini idadi ya watu sasa imeongezeka hadi 760,000 na inazidi kukua. Mfumo mpya wa maji unajengwa, lakini hatua zinazopigwa kumaliza ujenzi ni ndogo mno. Matatizo ya miundombinu mjini inamaanisha kuna uwezekano kuwa itachukua miaka kadhaa hadi mradi kukamilika, na hata wakati itakamilika, je, akiba ya maji itawatosha wakazi kwa wakati huo? Dina Gahamanyi anasimulia taarifa hii.
Hivi ndivyo wakazi wengi wa Hargeisa hupata maji. Punda hawa hutumiwa kusafirisha maji hadi maeneo ambayo matanki ya maji hayawezi kufika. Hakuna mabomba ya kutosha kwa matumizi ya mji mzima. Na katika maeneo ambapo kuna mifereji, maji hayapatikani kila siku. Nyumba hizi zilijengwa hivi karibuni na zimeunda hifadhi ili kuweka maji ambayo huletwa kwa kutumia matanki. Wakati wa msimu wa mvua, maji yanayotokana na mvua huwa mengi mno, lakini hakuna njia rasmi ya kuyakusanya na kuyahifadhi.
Tuna maji kidogo sana hapa Hargeisa. 90% ya watu hawapati maji kutoka kwenye mfereji, na wale wachache wanaopata ni kila baada ya siku 3. Hargeisa hutegemea maji yanayoletwa kupitia matangi. Kwa hivyo kupata maji ni jambo gumu sana kwa watu. Wakati mwingine magari hayo hawezi kufika kila mahali.
Viongozi wa mji sasa wanaweka mabomba mapya ambayo ni makubwa zaidi kuliko yale yaliyopo kwa sasa ili kusuluhisha tatizo hili la maji.
Kupata
Maji safi ya matumizi ni ngumu sana kwa wakazi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yakishirikiana na serikali ya Somaliland na watu kadhaa wanatafuta njia za kusambaza maji huko Hargeisa. Kwa hivyo tuna mradi mkubwa, mradi wa kitaifa wa kupata mfumo wa maji sawa na wa Ulaya.
Hakuna anayejua kiasi kilichopo cha hifadhi ya maji, lakini hadi pale mabomba ya maji yatakapofika katika kila mahali Hargeisa, njia pekee ambayo wakazi wataendelea kupata maji ni kwa kutumia punda au matanki ya maji yanayoletwa kwa gari.
Kutafuta asali porini ni moja ya mila za zamani Nepal vijijini, na pia kuna hatari kubwa. Wakusanyaji wa asali wanawajibika kufanya safari ya hatari kwenda kwenye mizinga ya nyuki ambayo inaning'inia kutokea katika miamba ya milima mirefu. Waandishi wa BBC walikwenda hadi wilaya ya Lamjung ya Nepal iliyoko mbali, wakitaka kujua kwa nini wanavijiji wengi wanahatarisha maisha yao eti kwa sababu tu ya kukusanya asali. Chama Omar Matata anatuarifu.
Katika kijiji cha Mipra ni msimu wa kutafuta asali, na kijiji hiki kinajitayarisha kufanya hivyo. Ngazi hii ya mwanzi itakuwa nusura ya maisha yao wakati Min Bahadur Gurung na Dil Bahadur Gurung wanapokubali kwa dhati kutafuta asali.
Tumekuwa tukitafuta asali porini vizazi kwa vizazi. Hii ni rasilimali yetu. Kwa hiyo kijiji kizima kinakusanyika pamoja kukusanya asali.
Hili ni eneo la kutafuta asali ambako Dil na Min watashuka chini kukusanya asali.
Kama huna moyo, huwezi kutafuta asali.
Mwanzo wakati nikienda chini ninajihisi mtakatifu sana, lakini mara tu ninapokuwa huko chini nilisahau kila kitu.
Moshi unasaidia kuwasambaza nyuki, lakini hiyo haitoshi. Watafutaji wanapaswa kujifunza kuvumilia kuumwa na nyuki.
Vifaa vyetu vya usalama ni vya kimsingi, haviwezi kutuzuia kuumwa na nyuki.
Mara watafutaji wanapokaa katika nafasi zao, ni wakati wa kuchukua asali, sega la nyuki. Ukusanyaji wa asali porini unafanyika mara mbili kwa mwaka, majira ya masika na kiangazi. Umekuwa ni kivutio cha watalii na pia njia ya kuleta mapato.
Watalii wa kigeni wanatulipa kati ya dola 400 hadi 800 kwa tukio la siku moja. Tunazitumia fedha hizi kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Fedha zilizopatikana leo zitatumiwa kujenga barabara hii. Chamomari Matata, BBC.
Si mchezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na kuhusu taarifa hiyo hiyo, njia nyingine ambazo labda unajua hapo ulipo za kunasa asali. Tunaanza naye Oscar Blues wa Kisii, Kenya. Yeye anasema zamani nyuki walikuwa msituni juu ya miti na ndani ya mashimo. Watu walitumia moto wanachoma, halafu nyuki wanachomoka na ndio hupata asali. Yuga Jiwala wa Tabora yeye anasema huwa nabandua magome ya mti na kuyawekea mfuniko, nafunga kamba na kutundika, ndio nyuki wanaingia na ndio napata asali. Tata wa Tanzania anasema huku kwetu nyakati za usiku tunatumia moshi kuwalewesha nyuki. Ala, kumbe wanalewa kwa moshi, sio? Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho basi ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kufikia hapo basi tumefikia mwisho wa matangazo yetu ya Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi kesho kumalizia wiki. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mimi ni Zuhura Yunus. Mlale unono. Unaona